Gani kati ya unabii ambao Mungu alinipa na mambo yanayoendelea kwenye nchi yetu? Kwenye ule unabii nilisema ombea Tanzania, na nikazungumza pande mbili. Nikasema niliona watoto wangapi? Wawili, mkubwa na mdogo, na nikaona baba yao amefariki, na niliitwa niende huko, nikasikia mazungumzo ambayo wanataka kuzungumza na mama yao. Kwenye ule nabii nikasema kwamba yale niliyoyasikia kule kwenye hicho kikao ni mambo ambayo inabidi tuombee, tusipoombea ni jambo la hatari sana. Nikasema inaweza ikapelekea kabisa mtafaruku mkubwa sana. Na ukiangalia utagundua kwamba kwenye hili jambo kuna jambo lingine linajificha nyuma ya pazia, linataka kuzaliwa, ambalo hilo ndilo ambalo mimi nataka nilizungumze. Wakati watu wanazungumza sana bandari bandari, mimi nataka nizungumze kitu ambacho kimelengwa nyuma ya pazia. Nasema Mungu anapotoa unabii au anapotoa taarifa yoyote, hajawahi toa taarifa kwa ajili ya wakati huo huo. Hawezi kusema kitu kwa ajili ya muda huo huo, kwa sababu kama atasema kwa ajili ya muda huo huo, anasema sasa kwa ajili ya nini? Ili kitokee nini sasa? Bwana asifiwe sana. Maana yake anasema ili kuwatisha, anasema ili afanye nini sasa? Mara nyingi Mungu kila anachokisema anakipa muda. Anakipa muda kwa lengo la kwamba kama kuna jambo mnaweza kufanya, fanyeni. Haleluya. Haleluya. Nimesema Mungu anapotoa unabii au Mungu anapotoa taarifa yoyote, haitoi ndani ya wakati huo huo. Anaitoa, anaipa muda kabla ya tukio au kabla ya jambo. Kwa nini anafanya hivyo? Ili kama kuna jambo mnaweza kufanya, fanyeni. Haleluya. Ndiyo maana ukimfuatilia Yesu, ndiye pekee aliyetufundisha kwa undani kwamba neno la Mungu ni mbegu. Ukishasema tu neno la Mungu ni mbegu, maana yake neno la Mungu ni mchakato. Maana kutokea kitu kwenye mbegu mpaka kwenda kwenye matunda kinataka muda. Kwa hiyo Mungu hajawahi kuleta neno kama matokeo. Analeta neno kama mbegu ili kutaka mchakato utokee. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu najua wote wakulima wanajua ukipata mbegu, maana yake kuna gharama za kulipa mpaka siku moja mbegu hiyo matunda au iwe matokeo ambayo wewe unayataka. Kwa hiyo Mungu analeta mbegu. Akiongea chochote kile ni mbegu, ili akitokea mkulima afanyie kazi, akitokea msikiaji afanyie kazi. Kama wakuomba waombe, kama ni wakufunga wafunge, kama ni wakukesha wakeshe, lakini analeta neno kwa lengo la kutaka kama yupo anayeweza kulihangaikia alihangaikie. Na kama neno jema nalo lina gharama ya kulihudumia ili litimie, na kama neno ni baya kuna gharama ya kupambana nalo ili lisitimie au lipotee. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna gharama ya kufanya neno jema ambalo Mungu amesema litimie, na kuna gharama ya kufanya neno ambalo sio jema kwako lisitimie. Bwana asifiwe sana. Mwangaje nako mwambie kuna gharama ya kulipa ili neno jema ambalo Mungu amesema litimie, na kuna gharama ya kulipa ili neno ambalo unaliona ni baya kwako lisitimie. Na kwenye Biblia tumeona makundi yote mawili yametokea. Kuna mahali Mungu amesema jema halijatimia, na kuna mahali Mungu amesema jema limetimia. Kuna mahali Mungu amesema baya halijatimia, na kuna mahali Mungu amesema baya limetimia. Ukiangalia utagundua kuna mchakato Watu walifanya ili jema litimie, na kuna mchakato watu walifanya baya lisitimie. Sasa nimeongea haya kwa sababu wakati Mungu anasema kuhusu hili jambo, nani alifanya nini? Na ashukuriwe Mungu kwa sababu kuna maombi yaliombwa. Yako mambo mengi hayajaenda kama ambavyo adui alikusudia. Bwana asifiwe sana. Maana ukiangalia huo unabii umetoka muda mpaka Magufuli ameshakufa, leo imekuja miaka mingapi imepita. Maana yake tungesimama kwenye nafasi yetu tangu kipindi hicho, yamkini Mungu angesaidia hata Magufuli asingekufa. Tungesimama kwenye nafasi yetu kipindi hicho, yamkini kuna mambo yasingetokea, ila yametokea kwa sababu kuna nafasi tumeshindwa kusimama. Sasa niseme hivi, kuna mahusiano gani kati ya unabii ambao Mungu alinipa na mambo yanayoendelea kwenye nchi yetu? Kwenye ule unabii nilisema ombea Tanzania, na nikazungumza pande mbili. Nikasema niliona watoto wangapi? Wawili, mkubwa na mdogo, na nikaona baba yao amefariki, na niliitwa niende huko, nikasikia mazungumzo ambayo wanataka kuzungumza na mama yao. Kwenye ule nabii nikasema kwamba yale niliyoyasikia kule kwenye hicho kikao ni mambo ambayo inabidi tuombee. Tusipoombea ni jambo la hatari sana. Nikasema inaweza ikapelekea kabisa mtafaruku mkubwa sana. Na ukiangalia utagundua kwamba kwenye hili jambo kuna jambo lingine linajificha nyuma ya pazia, linataka kuzaliwa, ambalo hilo ndilo ambalo mimi nataka nilizungumze. Wakati watu wanazungumza sana bandari bandari, mimi nataka nizungumze kitu ambacho kimelengwa nyuma ya pazia. Ninajua taifa letu lina umoja mkubwa sana kiasi cha kwamba ni vigumu sana shetani kutumia jambo la bandari kutenga kati ya Zanzibar na Tanganyika. Ninajua. Lakini nataka nikwambie kitu. Hata nyumba iliyoanguka yote haikuanza kuanguka yote, zilianza nyufa. Lakini huo mfurukuto utaanzia wapi? Lazima liwepo jambo linaloanzisha. Kwa hiyo hili jambo linakuja likiwa limelenga kitu nyuma ya pazia, ambalo hilo ndio limelengwa. Nataka niwahakikishie, kelele ya bandari itaisha, ila kelele ya Tanganyika na Zanzibar haitaisha. Sio kwa sababu mimi nimesema, ila kwa sababu kuna kitu nilikiona katika ulimwengu wa roho. Kama mtu anaweza akafuatilia ule unabii ambao umepita miaka miwili karibu mitatu sasa, akasikilize aone, atagundua kuna kitu kinapikwa nyuma ya pazia. Ningesema nianze kuzungumza yote ambayo ulimwengu wa roho unasema, wangeanza kusema mimi ni wa upande fulani, na mimi sitaki kuonekana wa upande wowote, kwa sababu mimi mambo mengine ya kiserikali siyajui, mambo mengine ya kinchi siyajui. Sio kwa sababu mimi ni mjuaji, ila kwa sababu Mungu aliamua kunishirikisha kwa sehemu nijue. Na ndio maana wakati Rais Magufuli hajafa, kuna kitu nilisema, nikasema tuombee, kwa sababu unabii juu ya Rais Magufuli kufa upo kwenye mtandao, kausikilize. Kwa sababu kuna jambo shetani amelilenga juu ya nchi yetu. Na usifikirie tu kwamba kwa nini tunasema shetani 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 shetani. Je, Mungu ana mawazo mema? Anayo. Lakini shetani hajawahi kuliona jambo jema linatokea akaishia tu kuliangalia. Lazima aingilie kati kupambana, tena ahakikishe ikiwezekana alifanikishe kubomoa na kuliangusha.
Kwa hiyo ukiona shetani anapambana na kitu, ujue kuna kitu chema kipo ambacho shetani amekiona, ndio ambacho anagombana nacho. Mimi niseme kwa mawazo yangu sasa, kwa mawazo yangu, Tanganyika na Zanzibar kuungana, siamini kama ilikuwa bahati mbaya. Yamkini kuna kitu ambacho Mungu kwenye ulimwengu wa roho alikusudia, ndio maana akatuunganisha. Haya ni mawazo yangu, sio Mungu anasema. Lakini hata kama Mungu alituunganisha, tuelewe kwamba penye nuru panaweza pakawa na giza, na tuelewe kwenye mema panaweza kuwa na mabaya, tuelewe kwenye uzima panaweza pakawa na mauti. Na sisemi kwa sababu nasema tu, ni Biblia. Kwa nini Mungu alipoumba ule mti wa ujuzi hakuweka mti wa ujuzi wa mema peke yake na mti wa mabaya peke yake? Aliweka mti wa ujuzi mema na mabaya kwenye mti huu, kukuonyesha pale penye mema panaweza kugeuka kuwa pabaya. Kwa nini Biblia inasema nayo nuru yang'aa gizani? Kukuonyesha penye nuru panaweza pakaja kuwa na giza. Kwa hiyo kibinadamu tuwe makini na kila jambo tunalolifanya, ama limeruhusiwa na Mungu ama limekusudiwa na shetani, tuwe tunajua hivyo. Hayo ni mawazo yangu. Lakini tukiangalia tu kwa sura moja ya kwamba Mungu alituunganisha, Mungu alituunganisha, kwa hiyo hapawezi shetani kuleta mpango wake ndani ya muungano ambao nyinyi Mungu amewaunganisha. Kuna uwezekano. Kwa hiyo tusiishie kusema tu Mungu ametuunganisha. Hata Adamu alisema maneno hayo hayo, huyu mwanamke uliyenipa ndiye amenipa matunda nikala. Akafikiri kwamba kwa sababu Mungu amempa mwanamke basi shetani hawezi kuwa na nafasi kwenye maisha yake. Sikia nikwambie, Mungu anaweza kukupa gari na gari likakuua. Sikia nikwambie, Mungu anaweza kukupa mke na mke akakuwekea sumu. Sikia nikwambie, Mungu anaweza kukupa mtoto na mtoto akakusababishia pressure. Haimaanishi Mungu ni mbaya kukupa. Ujue shetani yupo. Wakati Mungu anapanga naye anapanga. Wakati na wewe unaishi naye anaishi. Ndio maana maandiko yanasema mpingeni naye atawakimbia. Hilo ndio la muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mimi niseme kama serikali itaamua kuwa na macho, basi ijue nyuma ya yote yanayoendelea kuna vuguvugu la muungano linaandaliwa katika ulimwengu wa roho, ulimwengu usioonekana, ambao litaendelea kufanya kazi kwa siri, kwa sababu vuguvugu haliwi kelele za mtandao. Vuguvugu ni ile hali ambayo kuna watu imewashikilia na wametia nia. Kwa hata kama ikatokea bandari jambo limepita, wataendelea kusema na hili hapa na lile. Na mara nyingi kwenye kupatana na watu kati ya kundi na kundi panaweza pakatengenezwa furaha, lakini panapotaka kutengana watu panatengeneza uharibifu. Kwa panatakiwa hekima kubwa sana wakati watu wanataka kutenganisha makundi mawili. Hata kama unahisi ni mpango wa Mungu, wewe unaelewa kuvunja, panahitaji hekima. Kama unatamani ulivyovunja viendelee kuishi, panahitaji hekima. Si kama unanielewa? Kama unataka kuvivunja vitu viendelee kuwepo, basi pawe na hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yako mambo ya kunyamaza, ila yako mambo ya kusema kabisa. Mimi nasema kweli, yaani nasema kweli na Mungu ananiona. Sisemi bila unafiki wala hila. Kuna mambo hutaki kunyamaza, hata kama una hekima, hata kama wewe ni mpole, hata kama wewe unampa mtu uhuru.
Usisahau kuna mahali pa kusema. Maana muda kama huu hata ukisema umfunge mtu mdomo, labda unataka kumuua tu. Kwa sababu jiulize, kwa nini sijasema siku zote? Ukiona mpaka mimi nimekuja nimesema, ujue hata kipofu saizi anaweza akawa anaona, hata kiziwi anasikia, hata kilema sasa anatembea. Sio kama unanielewa. Naongea kwa habari ya nchi yangu. Wakati kila mtu anajaribu kuongea kwa habari ya bandari, mimi najaribu tena kuongea mbele. Mwaka 2021 mwanzoni niliongea kwa habari ya haya yanayoendelea saizi. Na mwaka huu 2023 najaribu tena kuongea tena kwa habari ya mambo yanayokuja baadaye. Serikali iwe macho. Nimesema hata kama kuna kutengana, kuna pande mbili zinataka ziishi kila mmoja peke yake, basi mwe mnajua kama mnatamani maisha yaendelee, tumieni hekima. Ila kama hamtaki maisha yaendelee, bomoa mnavyojisikia nyinyi, kwa sababu mnajua baada ya hapo hakuna kingine tena. Lakini kama una matumizi na vitu unavyovivunja, basi tumia hekima kuvunja. Haleluya. Ili baada ya kuvunja viendelee kutumika. Kama unataka Zanzibar iendelee, Tanganyika iendelee, Tanzania iendelee, basi mnaoongea, basi mnaowaza, basi mnaoomba, tumieni hekima. Lakini kama hatutakuwa na hekima, tujue nyuma ya pazia shetani anaweza akatumia haya tunayoyawaza, haya tunayoyasema, haya ambayo tunayaamua mioyoni mwetu kusababisha madhara. Kwa nini nasema haya maneno? Kwa sababu ziko kelele huwa zinaishaga. Niseme kwa nini namshauri hivi rais? Ni vigumu kusimama hivi na kuanza kumshauri rais. Lakini kwa nini najaribu kumshauri rais kwa haya nayoyasema? Japo najua na nyinyi mnasikia. Kwa sababu ziko kelele ukinyamaza kimya zinaisha. Lakini Mheshimiwa Rais, unatakiwa ujue ziko kelele haziishi, zinaamsha roho za watu, zinaendelea kuongeza idadi ya watu wa kuongea. Kwa hiyo kama hutakuwa na kauli itakayoleta matumaini kwenye mioyo ya watu wanaoongea, kuna uwezekano wakaendelea kuongea na hata usiowazania nao wakaanza kuongea. Mwisho wa siku kauli yako isiwe na nguvu kuliko kauli za wanaoongea. Kwa sababu ziko kelele huwa zinaisha. Ziko kelele unaziacha ziongeleke zinaisha. Wanaziita kelele za chura. Huwa zinafanya nini? Zinaisha. Lakini ziko kelele haziishi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ziko sauti na maneno yanaweza kaongelewa, ukiapa muda yanaisha. Lakini yako maneno na sauti ina movement nyuma yake. Usipotumia neno la mapema kuongea litakaloweza yamkini kufariji mioyo ya watu, yamkini kuwaelewesha watu, yamkini kuwafanya watu watulie, kuna uwezekano ukafikiri ni kesho mwisho, kumbe ikawa ndio moja kwa moja. Bwana asifiwe sana. Ndio maana mimi nashauri kauli ya rais bado ina nguvu sana juu ya nchi yetu. Lakini unakuja muda watu wanakuwa wasikii tena, kwa sababu kadri ambavyo sauti yenye kitu nyuma yake inaongeleka inazidi kuamsha roho za watu wengine ambao walilala. Roho za watu zinaamka, hata wale usiowazania utaanza kusikia wanaongea. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Sijui kama mmenielewa. Hey, kwa hiyo tuombee nchi yetu, tuombee muungano wetu, tuombee nchi yetu, tuombee muungano wetu. Nimewasikia watu wakisema muungano uko imara, muungano uko imara. Laiti ungekuwa tuna ufahamu wa kujua mambo katika wakati ujao, kwamba huu ufa unaenda wapi, mngeelewa anachokisema. Hata hao wanaoongoza serikali wanaojiamini sana wangeelewa anachowaambia. Lakini kwa sababu watu wanajiaminigi mpaka watakapoona ndo wanasema hey, kumbe niliongaga hivi hivi kuhusu mheshimiwa rais wetu, nikasema naona hivi, lakini watu hawakunielewa. Leo nimegeuka tena nasema tuombee muungano wetu. Ombeni muungano wetu. Naposema kuombea, simaanishi uendelee au simaanishi usiendelee. Nachomaanisha ni kwamba mipango yote ya shetani isifanikiwe. Hiyo ndio pointi yangu. Kama shetani amepanga tuendelee na Mungu hataki tusiendelee, mpango wake usifanikiwe. Na kama Mungu amepanga tuendelee, shetani anataka tusiendelee, mpango wake usifanikiwe. Kama Mungu anataka tuwe na amani, shetani hataki tuwe na amani, mpango wake usifanikiwe. Kwa mimi nipo kwenye kuangusha mipango ya shetani. Ni ipi? We angusha tu, we mpinge tu, na Mungu ndiye anayeweza kutusaidia katika jambo hili. Haleluya, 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 haleluya. Tunaelewana? Bandari ipo, sauti inaongeleka, na Mungu amewapa watu kusema juu ya bandari, lakini Mungu amenipa sauti ya kusema juu ya muungano. Na ninawaambia tena, kama kuna viongozi wananisikiliza, basi na ili wanisikilize vizuri. Kuna maisha baada ya kelele zote hizi. Serikali iwe macho. Nimesema hata kama kuna kutengana, kuna pande mbili zinataka ziishi kila mmoja peke yake, basi mwe mnajua kama mnatamani maisha yaendelee, tumieni hekima. Ila kama hamtaki maisha yaendelee, bomoa mnavyojisikia nyinyi, kwa sababu mnajua baada ya hapo hakuna kingine tena. Lakini kama una matumizi na vitu unavyovivunja, basi tumia hekima kuvunja. Haleluya! Ili baada ya kuvunja viendelee kutumika. Kama unataka Zanzibar iendelee, Tanganyika iendelee, Tanzania iendelee, basi mnaoongea, basi mnaowaza, basi mnaoomba, tumieni hekima. Lakini kama hatutakuwa na hekima, tujue nyuma ya pazia shetani anaweza akatumia haya tunayoyawaza, haya tunayoyasema, haya ambayo tunayaamua mioyoni mwetu kusababisha madhara.